My name is Simon Awene. I'm a ODM Secretary General wa chama cha ODM hapa Westlands constituency, mwanachama, a leader na kijana na sauti ya mtaa hapa Nairobi, na niko hapa na mwenzangu Kevin Mwishen, also an ODM member and an official na kiongozi kule Westlands constituency. One, tungependa kuzungumza kwa mambo mawili and mostly we want to address the issue of the Nairobi County Assembly leadership. The Nairobi County Assembly leadership that we want to talk about, tunataka tuzungumzie kama wanachama cha ODM ya kwamba the leadership ya Nairobi County Assembly hapa Nairobi wamefanya reshuffle juzi. So what we were expecting kama wanachama ni kwamba wakivunja hizo kamiti zote chini wangekuja na kamiti zingine mapya zile ambazo zinazingatia wale watu wenye wako ndani ya chama, wako ndani ya broad based arrangement. So we expected wale watu wenye tayari wameshaondoka ndani ya government, wenye wa support the government policies, wenye wa support the two term agenda, wangetolewa waachwe waende kwanza kuomba kura, wakuja waunde ile serikali yao yenye wanataka kuunda. Lakini kitu cha kushangaza ni after reshuffle zenye zimefanywa zote, imetokea that the only target was the removal of the chairperson planning, Mheshimiwa Alvin Orlando Palapala, who is the current chairperson wa chama cha ODM Westlands constituency and the incoming MP Westlands constituency. Sisi kama wanachama, sisi kama watu wa Westlands, sisi kama vijana tumehuzunika sana because we never expected that wakati wanafanya reshuffle ya leadership, ya kwamba wale watu wenye walienda Linda Mwananchi na hizo vitu zingine kama za kusema one term na zingine bado wangebakishwa kwa leadership ya assembly. Baadhi ya watu wengine wametuambia tio walikuwa wanaweka Majiwa kwa sababu Majiwa sijui za senior member is a former mayor na ilikuwa ya maana Majiwa apewe sijui lucrative position. Sisi swali nataka kuuliza hii chama chetu cha ODM, na tunataka tuulize party leader na the national chairperson Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Unajua huyu ndio simba wa kike wa hii Kenya hii na wa hii chama, na tunataka ungurume, manake it's clear kama ingekuwa ni position, we expected positions kama zile za majority whip ya kina Ogeto, positions za kina chairperson wa education. We expected to see watu kama kina Perpetua basi wakifanyiwa reshuffle from also their position, kwa sababu hawako loyal to the government agenda. Why then mtu kama Alvin mwenye anauza chama cha ODM asubuhi mpaka jioni Westlands constituency, anagawa ma branded merchandise, anafanya kila kitu, he is selling the party, he is the face of the party in Westlands constituency as we speak right now. Ndio mtu mwenye atolewa kwa kiti na wale watu wenye mangamanga nje kama kina Perpetua bado wanaachwa kwa kiti hapo. Tunaomba chama kuanzia chairman wa Nairobi County Mheshimiwa Omwera Aladwa, hii ndio time nzuri ya kusimama na jamii. When jamii wanalia wanadhulumiwa huku, tafadhali tusimame na watu. Sisi tulii kama jamii ya Waluhya, tunalia kama watu wa Westlands constituency ya kwamba tumekuwa na viti mbili na tulileta viti zote tano ndani ya Azimio. Tulileta viti nne za MCA wa ODM na MP, tukaleta mpaka ile ya Karura, tuleta na Azimio ya Jubilee. Bado ni sisi tuleta viti zote tano ndani ya Azimio. So we must also reward people kulingana na venye walipiga kura.
Kura, yeah.
Sisi tuleta viti tano na MP sita. Eh? Na bado nomination yetu tuligawanya na mama mwingine huko Westlands constituency mwenye alikuwa anasema nini. Saa hizi hata huyo mama hatujai muona kwa ground. Hata heri wangekuwa na wangenullify hiyo nomination ya huyo nominated MCA yule mwingine, sio Emma, the other woman, hatujai muona, badala ya kunyang'anya Alvin nafasi yake. Kwa hivyo sisi hatujafurahia na tunaomba chama cha ODM iingilie kati, kiti yetu ya planning ya Westlands constituency irudishiwe Mheshimiwa Alvin Orlando Palapala. That's what we are asking. We are not asking too much. Sisi tulikuwa tuna expect sasa tutaletewa empowerment ya wamama ndani ya broad based. Tulikuwa tuna expect tutaletewa empowerment ya vijana na watu wa pikipiki venye inafanywa kwingine.
Tumeona kwingine inafanywa Homa Bay, kwingine wapi wapi, Embakasi Central, sijui Kileleshwa, Dagoretti North. We expected empowerment. We never expected tunaenda kunyang'anywa kiti. Kwa hivyo sisi tunaomba Mheshimiwa Gladys Wanga, wale watu walikuja kwako kukuharibia jina, kukupiga kwa mlango, kukupigia nduru na kuleta hizo kelele zote, wameretain seats zao kwa assembly. Wale watu wamesimama na wewe, wana defend chama chini ya uongozi yako kama chairperson, ndio wananyang'anywa viti. Tunaomba mheshimiwa, kama kweli chama iliona ni bora, basi chukue hiyo kiti. Ingeita Mheshimiwa Alvin na Mheshimiwa Majiwa waarifiwe ya kwamba party is going to make the following decision. Lakini hatuwezi amka asubuhi tunapata barua iko huko kwa assembly. Yes, sisi ni Westlands constituency hatujaona hata majority leader. So majority leader sisi hatujamuona. So majority leader, ingilia hii maneno, uhakikishe umepanga mambo ya Westlands constituency na imebaki imara. The constituency kama Westlands, Kibra, Lang'ata, Mathare, Ruaraka, Embakasi East zimekuwa constituencies zimekuwa dominated na ODM. Some of these MCAs will lie to you that chama iko imara. They never step in any other ward apart from their own wards. The only person mwenye anatembea kwa hizi ward zote tano ni Mheshimiwa Alvin Orlando Palapala, na ndiye anauza chama na ndiye amebrand party. Tafadhali tunawaomba kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, rudishie kiti yetu ya Westlands constituency.
Nyuma kama marehemu Raila Amolo Odinga ako hai na Mungu ailaze roho yake, kulikuwa na utaratibu, alikuwa anaita viongozi kama kuna shida, anaita viongozi wote ambao wako kwa mrengo ya ODM, wanakuja wanakaa, wanasema hii na hii inaenda kufanyika. The same imekuwa ikihappen hata kwa parliament, national parliament. Alikuwa anaita viongozi anasema we are going to make these changes, lakini tunashangaa sana, unaamka asubuhi unapata hey, ati barua imeandikwa, hujui nani aliandika hiyo barua, hujui imeandikwa kwa malengo gani. So hatuelewi sisi kama wafuasi wa ODM na jamii ni nini inafanyika. So mi ningeomba viongozi wa ODM tafadhali, sisi watu wa Westlands tunaomba kiti yetu, Alvin arudishie kiti yake, na tuendelee kuuza chama chetu cha ODM Westlands na tuendelee kuuza broad based Westlands, kwa sababu Westlands Alvin ndio kiongozi peke yake anayeuza ODM Westlands kila weekend from Friday, Saturday, Sunday. Mheshimiwa Alvin anafanya activities za chama cha ODM na kuuza mambo ya broad based kutoka Karura, Parklands, Kitisuru, Kangemi to Mountain View. Mtu mmoja anazunguka hizo wodi zote akiuza mambo ya chama. So the more tukianza kufanya mambo tunafanya, it means hatutaki chama ikuwe vibrant. Is one way ya kustabilize chama. Hatutaki ODM ikuwe vibrant. Kesho tutaanza kuchekelewa, ODM imekufa Westlands, na itakuwa mistake ya chama. Na kusema ukweli, saa hizi ODM, mtu ambaye ameshikilia ODM sasa hivi Westlands ni Mheshimiwa Alvin Orlando Palapala ambaye sasa ni chairperson wa ODM Westlands, na bila Alvin ni ODM pale Westlands ni tabu, hakutakuwa na ODM hata kidogo, itakuwa tabu zaidi, kwa sababu saa hizi kuna viongozi wengine usiku usiku wanapiga masimu wanasema, "Alvin, toka hiyo ODM kuja Linda Mwananchi, toka ODM," kwa sababu wanafurahia mambo ambayo inafanyika. Na ni watu wameungana mpaka na makateli katika hii chama yetu mpaka kwa county assembly kudhulumu Mheshimiwa Alvin ndio chama atoke kwa hiyo ODM, ndio ODM ionekane ipo very weak. Ili tuweze kuita hivi hao viongozi wote tuweze kulainisha chama, Mheshimiwa Alvin arudishiwe position yake ya planning, na tuweze kuuza chama, tuweze kuuza broad base. Na mimi niko na imani kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Alvin pale Westlands, ODM inaenda kupata viti zote tano. ODM inaenda kuchukua kiti cha ubunge na MCAs wote watano. ODM itadeliver hizo viti zote, tukikuwa na amani na tukikuwa na umoja na tuweze kusupport Mheshimiwa Alvin, ODM itaweza kudeliver, na bado ndio kiongozi ambaye anatangaza mambo ya broad based pale Westlands constituency. Hakuna viongozi wengine ambao wanatangaza mambo ya broad based pale Westlands, ni Mheshimiwa Alvin Orlando. So mimi naomba chama yetu ODM tafadhali, is the high time tuamke kwa usingizi, tusianze tusisikize makateli. Kama kuna jambo, kuna ile utaratibu ya kutoa mtu kwa kiti, ni kuita mkutano waseme hii we are going to make changes na this is the reason why we are going to make changes. Si kuamka tu unapata barua ati umetolewa. Hapana.
Sisi kama jamii naomba chama tafadhali, hapo Westlands tumeishi na umoja, na Westlands sisi tumekuwa ODM from 2013 na tunataka tuendelee na hiyo mtindo, tuweze kuuza chama na tuweze kuleta viti zote tano, na hii yote itafanyika tu kupitia Mheshimiwa Alvin Orlando Palapala. Asanteni sana.
Naomba pia MCAs wa Westlands constituency, sisi tukiwa wanachama tunataka kuona mkidefend mtu wenu, na sio tu kumdefend huko tukiwa na yeye, tunataka kuona mkimdefend pia kwa hiyo assembly. Hiyo kiti sio kiti ya Alvin, hiyo kiti ni kiti yenye tulifanyia kazi kama wanachama cha ODM. Tulifanya kazi ya kuleta viti zote tano, MP na viti ya MCAs zote ndani ya Azimio. Zile constituencies zenye hazikufanya kazi ya kuleta viti zingine tano, wanyang'anywe hizo viti zao. That's it. The only few MCAs wenye saizi wamefanya kazi hapa kwa bidii wanauza chama. Kuna Bas Alif wa South C anauza chama cha ODM Lang'ata. Kuna Alvin Orlando Palapala wa Kitisuru anauza chama cha ODM Westlands. Kuna Odalo anauza chama cha ODM Madha. The rest of the MCAs, sisi sitaki kusema kama wanauza chama ama uzi chama. Chama yenyewe inajua ukweli. Kwa hivyo sisi wenye wanafanya kazi kwa bidii waongezwe, wasinyang'anywe. Kiti ya Westlands irudi. Kiti ya Westlands kwa heshima tafadhali irudi. Irudi. And tunataka pia chama kwa sababu Mheshimiwa Party Leader Oburu lives in Westlands constituency. He is our residence wa Kitisuru ward. Na hata ni member wa kanisa yangu kule Karura. Tunaomba kwa heshima mzuri, Mheshimiwa Party Leader, wewe ni kijana mdogo, usichanganywe na hao watu. Kuja Westlands constituency after our area MP kudefect Linda Wananchi. Kuna tashwishi kidogo kule moja mbili, na Alvin anajaribu kunyorosha. Tafadhali msimuue roho, ukuje tukae chini na madelegates, tupange mambo, mturudishie kiti yetu, tuendelee na mambo ya chama mbele. Thank you very much. Na sisi ni ODM na tumesema Westland na Nairobi mambo ni mangapi? Matatu. Ya kwanza ni O, ya pili ni D, ya tatu ni M. Thank you.